Haleluya. Leo nitazungumza juu ya kibali. Geukie jirani yako mwambie kibali. Sema kibali. Ongeza sauti, kibali. Kunao neema sana mtu mwenye kibali. Mtu mwenye kibali, dharau huwa inaondoka. Haleluya. Ukiona tu watu wanakuheshimu heshimu, jua kabisa mimi nina kibali. Haleluya. Tuna wiki nzuri ambao ni wiki ya vazi. Masomo yanayoendelea kwenye madhabahu yetu ni somo la vazi. Kwa hiyo baba yetu ametamka juu ya vazi. Kila ambaye ana vazi ambalo limekuwa ni vazi la uonevu kwenye maisha yake, hilo vazi linakwenda kuvuliwa wiki hii katika jina la Yesu. Kama ulikuwa na vazi la roho ya kukataliwa, basi hilo vazi linakwenda kuondoka kwako katika jina la Yesu. Ni wiki ya kuvuliwa vazi chafu na kuvikwa vazi la heshima. Kwa hiyo kama unahitaji vazi jipya ni wiki hii. Haleluya. Kwa hiyo usikose siku ya Alhamisi, baba atasimama hapa, atazungumza na wewe juu ya vazi. Amen. Na utamuona Mungu akibadilisha maisha yako kabisa. Kuna watu wanajiona kama wana roho ya kukataliwa, kumbe ni vazi walilonalo. Amen. Baada ya kupata vazi, basi tunaenda kuingia kwenye kibali chetu. Amen. Kila mmoja anatakiwa awe na kibali. Kusudi la Mungu kumleta mwanadamu ni kumpatanisha na yeye. Amen. Sasa ukikosa hizo baraka ni ngumu kupenya. Popote ambapo ulipo utakuwa una struggle hard kwa sababu tu umekosa kibali. Ukikosa kibali ni sawa na mtu mwenye roho ya kukataliwa. Sema kukataliwa. Sasa ukikataliwa inakuwaje? Si umekosa kibali? Kuna mtu akisimama popote anachukiwa tu bila sababu. Haleluya. Yaani unachukiwa chukiwa. Yaani hata mume wako alikuoa wakati mnaoana mlipendana, alafu ghafla imebadilika, akikuona anasikia kichefuchefu, anasikia vibaya. We mwenyewe ukimuona unasikia vibaya. Jua kabisa kuna kitu kimeingia kwenye hiyo ndoa. Haleluya. Ukiingia ofisini kwako, kuna dada alisema yani yeye akitokea tu hivi mahali, yani mtu bila sababu tu anamtema mate. Hiyo ni roho ya ajabu sana. Amen. Ashukuriwe Mungu, kwenye madhabahu yetu hii tunakwenda kuvuliwa kila aina ya takataka ambazo ulitupiwa, uchafu wowote unakwenda kuondoka kwako katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa sababu ya somo la ndoto. Kila mmoja tulipita hapo, tulimuona Mungu sana. Kila madhabahu inapotamka jambo, jua kabisa lichukue, lifanyie serious. Tukiambiwa kuomba, kuvua, vua kwa kumaanisha. Kila mmoja anatamani kuishi maisha ya raha. Hakuna anayetaka kuishi maisha ya shida. Kila mmoja anatamani kuwa vile anavyotaka awe. Kila mmoja hapa ana ndoto. Haleluya. Mimi ndoto yangu ni kubwa sana, ni kuwa mhubiri wa kimataifa. Ni tofauti na wewe. Haleluya. Na kuna mwingine ana ndoto ya kuwa mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo kila mmoja ana ndoto yake. Haleluya. Nikimuinua Elvis hapo nikamuuliza, wewe vipi ndoto yako? Na yeye atasema mimi nina ndoto ya kufika kimataifa nikihubiri injili ya kweli. Haleluya. Mwingine anasema mimi natamani kuwa mwimbaji wa kimataifa. Yaani kwenye mikutano nikisimama nikishusha ile voko tu, yaani watu wote wanalala chini. Haleluya. Hizo ni ndoto. Na kuna mtu hapa ana ndoto ya kuolewa. Hey, haleluya. Yaani ndio ujue kila mmoja na ndoto yake. Si unaelewa eh? Ndio ujue sasa wewe ndoto yako ni ipi. Na mwenye ndoto huwa hafi kirahisi, kwa sababu kila akiamka asubuhi ana jukumu ambalo alilipangilia. Ndio maana tunatamani kila mtu awe na ratiba yake ameiandaa kabisa. Sijui unaelewa?
Yaani hata kifo kikigonga hodi kinakukuta huko kwenye jukumu zito, chenyewe kinasema ngoja nisubiri, ngoja nisubiri. Zile dakika za kusubiri anakukuta umeingia kwenye jukumu mpaka yeye mwenyewe anasahau alichokuja kukufuatia. Haleluya! Naomba Mungu uwe na ndoto hadi kifo kikukimbie. Haleluya! Wewe umewaza watu wengi ambao tunasema watu wamejaribu kufight kutafuta kwa nini wanawake wanaachwa wajane. Ikasemekana wanaume wengi waliotangulia walikataa majukumu yao. Haleluya! Wakaachia majukumu wa mama. Kwa hiyo kama huna jukumu, Mungu anakuchukua. Naomba Mungu uwe na jukumu katika jina la Yesu. Kila ambacho kimeweka mpaka ambao ufikii ndoto zako leo, Bwana aondoe huo mpaka ili ufikie kwenye ndoto zako. Haleluya! Ndoto zimesababisha matokeo. Watu hapa walikuwa wanamweleza baba juu ya ndoto zao, akajaribu kuwaelekeza namna ya kutoka. Wengine ndoto zilikuwa ni mbaya na wengine ndoto zilikuwa ni nzuri. Walio na ndoto nzuri walipanda mbegu na ushuhuda tumezisikia kwenye madhabahu. Haleluya! Na wale wenye ndoto mbaya zilifutwa kwa damu ya Yesu na hakuna chochote kitakachotokea kwao. Haleluya! Sasa wewe una ndoto gani? Haleluya! Nimeona katika ndoto usiku wa juzi, nilikuwa namhadisia baba kidogo, kuna simu zikaingia, ikawa sasa nikashindwa kumhadisia, ngoja nikuhadisie wewe. Haleluya! Kuna wadada wengi wamepanga foleni, lakini wananyoka kwenye viuno vyao. Kwa hiyo nikaanza kutoa yule nyoka kwenye kiuno kile. Wale nyoka wanakuwa ni hai, wana hadi meno, lakini mimi nilikuwa nikiwashika na binya kile kichwa, nikibinya kile kichwa, alafu kuna mtumishi mwingine pembeni yangu, na hizi ni baba yule, maana alikuwa mwanaume, akawa anatoa yale meno, alafu ananiambia mbona wameshakufa? Kila tukimkamata yule mmoja tukimbinya kichwa, yani nikimshika tu kichwa anakufa. Saa hiyo hiyo tunamtoa meno, tunabinya, tunamtoa meno. Haleluya! Kwa hiyo kunao ushindi kwenye hii madhabahu. Kwa nini Mungu analeta hizi ndoto? Anatuonyesha kwamba kile ambacho kilifanyika kwenye madhabahu kimeshakufa. Kama kulikuwa kuna mtu ana pepo la nyoka, hilo pepo limeondoka. Hilo jini maaba kwenye viuno vya wadada yameshaondoka. Kama ni shetani kwenye aliyekalia wanawake, maana wanawake ndio ambao ndio walezi, si ndio eh? Ndio maana wanavamiwa sana. Kwa hiyo kupitia huo ulezi wao ndio tunaonyeshwa zile nyoka kutoka kwenye viuno vyao. Yamkini wewe ulikuwa uzai, kupitia hao nyoka ambao tulikuwa tukiwaua, tayari kuna uzima ndani ya kanisa. Haleluya! Ingekuwa tunawashika alafu tunawaacha hai, kuna kitu kingeendelea, lakini walikuwa wanakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamwamini Mungu wa madhabahu hii, kila hatua anayoifanya kuna Mungu. Amen. Na jana nikaota ndoto ingine, yaani Mungu anatupa taarifa tuko level gani. Amen. Hiyo ndoto ilikuwa inaelezea jinsi ambavyo watu wa madhabahu hii, jinsi ambavyo wana pesa, lakini ukiwaangalia kwa macho ya kawaida unaweza ukawadharau. Mama Veda, unawadharau kabisa. Kuna watu hapa ni matajiri hapa. Haleluya. Yaani usijidharau vile ulivyo, wewe una hela nyingi sana. Haleluya. Yaani mpaka mmoja ambaye alikuja mbele yangu ananiambia, mama, mi niko na shida, lakini nilikuwa naomba uniombee, ila nina sadaka, kwa sababu ulitufundisha hatuwezi kuombewa bila sadaka. Sadaka inakusaidia wewe kukutoa pale ulipo. Ukileta ile sadaka, ina maana umejiconnect na madhabahu.
Sio na mimi bali na madhabahu, sio na baba. Umejiconnect na madhabahu ili madhabahu ishughulike na hilo tatizo lako. Ile sadaka ndio inaopiga kelele mbele za Bwana kudai haki zako wewe. Ndio maana Mungu akasema mnikumbushe, leteni hoja zenu za nguvu, njooni tuhojiane, asema Bwana. Unapoingia mbele za Bwana ukiwa na sadaka yako unaweza kuhojiana na Mungu. Sasa wewe hata bahasha ya fungu la 10 hauna, unahojiana na Mungu yupi? Maana hauna ambacho uliwahi kuweka kwenye madhabahu. Haleluya. Sasa tunaenda kwenye somo letu la kibali. Kibali ni nini? Kibali ni hali ya kukubalika kwenye kila jambo au kitu fulani. Kibali ni hali ya kukubalika kufanya jambo au kitu fulani. Mtu mwenye kibali yeye huwa anakubalika popote anapopita, popote anaposimama. Tuko hapa katikati yetu, unaweza ukashangaa katika wote anaitwa tu Kevi, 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 Kevi. Watu wanashangaa mbona Kevi? Ndio ana kibali huyo. Haleluya. Katikati yetu nasikia tu mtu anaitwa tu labda Eric. Kwa nini Eric? Kwa nini Eric kila kitu? Kwa sababu Eric amejiconnect na Mungu. Kibali kinakuunganisha wewe na Mungu. Haleluya. Ukiwa na Mungu kwenye maisha yako ni rahisi kupata kibali. Sasa Eric ameshajiconnect na baba yake na Joakimu ambaye ni aposto wetu, ambaye ndio kiongozi wetu. Yeye alichojiconnect na yeye kwanza hakosekani kwenye madhabahu. Hilo ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo baba anapohubiri hapa, saa zote akiangalia hivi anamuona Eric. Jumatatu anamuona Eric. Jumanne anamuona Eric. Alhamisi anamuona Eric. Jumapili anamuona Eric. Kwenye usafi yupo Eric. Kwenye praise and worship siku za mazoezi yupo. Kwenye vikao wakiitwa vijana na yeye yupo. Kwa nini huyo Eric asipate kibali? Haleluya. Kwa hiyo kibali kinakusababisha wewe uonekane. Haleluya. Katika wengi utaonekana wewe. Kwenye interview mtaenda watu watano, lakini utashangaa katika watano utaona yule bosi anayemwangalia ni mmoja, anamkazia sana macho, na wakati mnaondoka anaweza akasema, we kijana, hebu baki. Haleluya. Akibaki unakuta anahojiwa vitu vichache tu, alafu anaambiwa njoo uanze kazi siku fulani. Natamani wote tupate kibali katika jina la Yesu, kwa sababu kibali kitakupa maisha. Leo watu wanalia, wanahangaika, wanateseka kwa sababu hamna kibali. Kibali kinakuunganisha na watu sahihi. Unaenda sokoni kununua mboga mboga, unashangaa. Mimi kuna siku nimeenda hapo Mbezi kununua vitu tu. Sasa wakati nanunua, namshangaa yule mama anaweka tu, anaweka tu. Ngambia, simekuambia nyanya za 2000 mbona nyingi hivi? Hamna shida, mimi nimekupenda tu. Mama amenipenda. Haleluya. Na mimi nikasema amina mama, yaani mpaka unamwonea huruma, kwa sababu ukiangalia unaiona ni bidhaa yake ambayo inahitaji kuongeza kipato. Haleluya. Unaona huruma, lakini ndo kibali hivyo. Amen. Haleluya. Mi unajua sasa hivi ndo naelewa. Mi nimesoma boarding Makumira, lakini kwenye ile shule tulikuwa na kantini. Kwenye ile kantini mi nikiingia tu pale kwenye kantini, watu wote wanagombania kukaa na mimi. Haleluya. Alafu nikikaa nao sinaagiza, Nikitaka kulipa naambiwa ushalipiwa mwezi mzima. Haleluya. Nani kanilipia? Tumeambiwa tusiseme, wewe umeshalipiwa, wewe njoo ule. Haleluya. Asubuhi nikienda kunywa chai nakuta nimewekewa kile kipande cha mwanzo huku na cha mwisho, wamejua ndo navipenda. Nakuta nimepakua na Blue Band nimehifadhiwa, hata uishe mikate yote mimi nimechelewa. Nikifika pale wa kwangu unapatikana. Haleluya. Hiyo ni roho ya kibali. Natamani kila mmoja apate hicho kibali. Yaani unaingia darasani unaona watu wote, yaani usipokuwepo wanakuwa kama darasa halina raha. Ni sawa na sisi hapa tunapohubiriwa habari hizi, kila mtu moyo wake unajiuliza, sijui baba atapanga. Haleluya, ni kibali. Amen. Sijui atakuja ule nabii niliyomsikia kwenye redio, kwa sababu hii sauti ya kike, lakini ilikuwa ni jamaa lile. Haleluya. Wewe utamuona, amen, na utaiona hii neema ya kibali juu yako. Ukiingia tumwambie Bwana nipe kibali ili nikikutana na nabii azungumze juu ya maisha yangu. Haleluya. Sisi watumishi wa Mungu huwa tuna kibali. Haleluya. Kibali chetu ni wewe kukaa na kunisikiliza, si ni kibali tosha? Mimi natafuta wapi kibali? Haleluya. Ni kibali. Haleluya. Kibali. Ukiwa na kibali Bwana, mtu anachagua nguo dukani ananikumbuka. Anasema nikipendeza Jumapili na hii na mama yangu akipendeza na hii itapendeza zaidi. Haleluya. Wacha nijisemee Pastor Happy. Amen. Kwa hiyo kibali ni cha muhimu. Tunahitaji Mungu atusaidie ili tupate kibali. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa na kibali kuna kitu cha tofauti kwenye maisha yako. Kibali ni tofauti na neema. Kibali ni tofauti na neema. Neema ni upendeleo wa kiungu tusiostahili. Neema ni upendeleo wa kiungu tusiostahili. Mfano, kitendo cha kuokoka ni neema, sio kibali. Kitendo cha wewe tu kuokoka ni neema, sio kibali. Waefeso 2 mstari wa 8. Waefeso 2 mstari wa 8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Kwa sababu hiyo haikutokana na nafsi zetu wenyewe, ni kwa neema. Haleluya. Kila mtu aliyeokoka ni neema, ni upendeleo wa Mungu tu kwetu kutuachilia sisi kibali cha kuweza kuokoka. Haleluya. Baada ya kuokoka ndio neema inakuja kwako. Haleluya. Baada ya kumkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuwa shirika ndani ya utatu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kuna kusababisha wewe upate kibali. Na ndio maana ni rahisi wewe, hata tukitamka chochote kwako ni rahisi kupokea, kwa sababu kuna neema ilitangulia, alafu kibali kikaja. Haleluya. Mwanzo 4 mstari wa 7. Ndio nimeanza hivi. Mwanzo 4 mstari wa 7. Haleluya. Kama ukitenda vyema hutopata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni. Haleluya. Ehe. Na hiyo dhambi inakutamani wewe, Lakini mwambie jirani, lakini ya kupasa ufanye nini? Kwa hiyo kumbe usipotenda vyema, dhambi iko mlangoni na kuotea, lakini ukitenda mema utapata kibali. Haleluya! Kumbe mema yanatuletea kibali. Kumbe tunaposhirikiana na watu kunatusababisha sisi kupata kibali. Unapokuwa katika jamii inakusababisha wewe uonekane na upate kibali. Haleluya. Hapa Saranga kipindi tumehamia, kulikuwa kuna watu wanaakaba sana pale darajani kabla daraja halijajengwa, na huku kulikuwa na shida ya usafiri. Lakini sisi kwa sababu ni wakazi wa huku na wanakujua, usifikiri hujulikani. Haleluya. Ndio maana unaambiwa tenda wema, usiangalie unayemtendea wema ni nani. Ukikuta watu wamekaa, salimia. Kwani una shida gani ukiwasalimia? Unakosa nini wewe? Unapungukiwa nini? Si hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Lazima unapokutana na watu wasalimie, hujui wale watu watakuokoa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nilikuwa na tabia kila nikipita zangu nasalimia, vipi jamani, mnaendeleaje? Haleluya. Napita zangu wanaulizana, huyu anakaa wapi? Wanaoneshana anakaaga pale kwa Nabii Joakimu, huyu ndo mkewe. Haleluya. Ah, kumbe ndo mkewe. Sasa wamekuona wamebeba na mkoba. Kama sikuwasalimia wale watu hawatakujua, watakuja watakukaba. Haleluya. Alafu utadharau mtaa unaokaa, kumbe ni tabia zako. Usipotenda mema, dhambi iko mlangoni inakuotea, inakusubiri wewe, sio mwingine. Haleluya. Unapita tu darajani, unasikia nyuma mtu analia amekabwa. Kesho asubuhi jirani wanakuambia ise, yaani ulipopita tu yule mama mlikuwa mmeongozana nyuma, wamemkaba, wamemuibia vitu vyake. Unajiuliza, mbona na mimi tumepita pale pale? Haleluya. Natamani Mungu akukutanishe na watu sahihi upate kibali. Watu watamani kukujua wewe ni nani. Hiyo ni kibali. Muombe Mungu sana akusaidie. Kibali kinaleta pesa. Huwezi kuuza, huwezi kununua kama hauna kibali. Haleluya. Unaweza ukaenda mahali, mi mpaka nishapata duka la kununua nguo. Nilikuwa nauziwa 40,000, 50,000, 80,000 mpaka 120,000. Lakini waliponijua ni mteja alafu ni mtumishi wa Mungu, yaani ile tu kusema hivi, samani tukuunga kwenye grupu letu ili tuwe tunakurushia nini picha za nguo. Nikawapa namba, tuandike jina gani, mchungaji? Ah, we ni mchungaji? Nikamwambia yes, mimi ni mchungaji. Mbona ukusema? Haleluya, ili tujiconnect na hiyo baraka ya kwenye madhabahu. Kwa hiyo nikienda mi naendaga na 30,000 na nachukua nguo hata 80,000 kwa 30,000. Nikitaka ya 120,000 nachukua kwa 30,000. Ni kibali. Haleluya. Natamani na wewe ukipokee. Kwa nini hicho kibali? Kwa sababu kuna connection kati ya mimi na Mungu. Haleluya. Na jamii. Sijihesabii haki yoyote, nikikutana naye namuona ni wa muhimu kwangu, inasababisha kibali. Haleluya. Leo unaweza ukajiona eti kwa sababu una pesa, sijui kwa sababu unaendesha gari, eti kwa sababu una nyumba nzuri. Hiyo nyumba haitakusaidia. Kinachokusaidia ni connection. Sema connection. Ukikosa connection, Hauna muunganiko wewe, lazima dhambi iko mlangoni, inafanyaje? Haleluya! Ndo unashangaa unaumwa ndani mpaka utakufa wewe bila mtu kujua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekaa kwenye chumba pale nani, kipindi nimekuja tu da hapo nini risoti, nakaa peke yangu ndani. Kukawa kuna kijana mmoja mvuta bangi, kila nikipita, sister vipi, nipe hata 100. Haleluya, ninampa nikiwa na 500 nampa. Sister sijala, naambia ujala eh. Sasa si niko mwenyewe, kwenye friji kuna vyakula, njoo. Ukimuona unaweza ukamuona kama chizi, zile bangi zimemharibu. Naambia njoo. Nikifika ndani naambia kaa hapo kwenye, hapana sister, mimi nakaa chini hapa nje, we niletee tu sister. Namwambia we ingia hapa ndani, kaa hapo nikupashie chakula. Hapana sister, anakaa nje. Nampashia chakula, nampelekea na soda, anakunywa. Naenda kazini, nikirudi nakuta madumu yangu yalijazwa maji yako pale. Nikiuliza nani kanijazia maji, naambiwa si ule mvuta bangi wako yule ndo kaja kujaza maji. Sijamuomba, anajichukulia majukumu. Haleluya! Siku moja niliumwa, niko ndani hoi, na kueleza ili ujue ya kwamba kila mmoja ni wa muhimu kwako, hata kama ni chizi, kuna siku atakuokoa. Wakati ninaumwa niko ndani natetemeka, mpaka nimeweka mswaki hapa unacheza hivi, siwezi kuinuka, joto kali. Siku ya kwanza ninameza tu Panadol, narudi kulala. Kazini nishapiga simu, naumwa, sitamani kupiga hata kuongea na mtu. Siku ya pili yule kaka anioni, akamuuliza yule mama jirani yangu, maana ile nyumba tumepanga watu wawili tu, mbona sister simuoni? Sio kawaida yake. Maana kumbe hata nisipomuona yeye ananivizia anione nimerudi na nimetoka, anahakikisha nimerudi, mi sijui. Haleluya! Akauliza simuoni sister, na kweli yule mama akasema, alikuwa anaitwa Mama Aika, kweli hata mi sijamuona. Akasema hapana, hebu kamgongee. Mama Aika akasema labda amepumzika bwana, muache. Yeye akasema mimi naenda kugonga. Sister, sister, haleluya, sister. Sasa mimi kama nasikia kasauti, ni maana nimejifunika gubigubi, ndo nikaitika eh. Akasema upo sister? Nikaambia naumwa, njoo ingia, naumwa, njoo ingia. Akakimbia kumwita jirani, akaambia nenda sister, naumwa. Ndio kuniokoa mimi yule kaka, ndio wakaja kunichukua, wakaita teksi nabebwa. Aliyoniokoa ni nani? Yule ambaye ninampashia viporo nilivyokula mimi, nimeweka kwenye friji nampa. Ningelikuwa leo nimemtupa yule kaka, nisingelipata ule ukombozi leo. Haleluya! Kuna mtu anaweza kukutoa mahali. Kila mmoja mthamini mtu, maana huo ni utu. Tuishi ubinadamu. Haleluya! Aliniokoa mimi tangu siku hiyo nikawa yani, nikirudi huko kazini nimembebea take away. Kwa hiyo akawa tena asumbuki na chakula, anajua tu sister ananiletea chakula. Kwa hiyo nikamwambia wewe ukija utakikuta chakula chako hapa, sitaki kuingia ndani. Anaheshima hawa watu, wana adabu zao. Amen. Haingii kwa sister. Amen. Kwa hiyo tunamwomba Mungu sana atupe kibali ili tuweze kufika pale ambapo Mungu ametukusudia. Haleluya. Neema ni upendeleo tu, haukustahili wewe, lakini kibali, Mungu anakusababisha wewe uwe na kibali pale tu unapomkubali yeye na kumpenda. Hicho kibali chake akikiachilia kwako ndio kinakupa favor.
Unaweza kusimama mahali watu wakakuelewa. Haleluya. Hata Mariamu, Biblia inasema alipata neema kwa sababu Mariamu hakustahili na yeye kumbeba mkombozi. Ni neema. Natamani na wewe upate hiyo neema. Lakini baada ya kumbeba mkombozi ndani ya tumbo lake, ndio akaanza kupata kibali. Hadi mumewe anataka kumwacha kwa siri. Kibali ndicho kilichomsababisha Mariamu akubalike kwa Yusufu, baada ya malaika kuzungumza naye katika ndoto ya kwamba usiogope kumchukua Mariamu, maana hiyo mimba si kwa uwezo wake, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana alichokibeba ni zaidi ya utakatifu na kitakuokoa hata wewe. Yusufu aliposikia yale maneno akakubali kuambatana na Mariamu. Haleluya. Kibali kinakupa nafasi. Huyu Mariamu leo ulimwengu mzima unamtambua kwa sababu tu ya kutubebea mkombozi wa ulimwengu. Haleluya. Natamani tupate kibali kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa inakusababisha kukutenga wewe na kibali. Haleluya. Kwa sababu gani? Ukiwa na roho ya kukataliwa, chochote unachokifanya hakikupi matunda, kinakukataa. Mtu anaweza kukuchumbia kabisa na amekuja kabisa kutoa kifunga mlango, lakini mwisho wa siku unashangaa amemuoa rafiki yako kabisa. Haleluya. Inaumiza. Ndio maana uko hapa leo, Mungu akutoe hapo katika jina la Yesu. Hichi kibali ni cha msingi tunachokiongelea leo. Wewe uliokuja hata kama ni mara yako ya kwanza, mwambie Mungu nipe kibali. Ukipata kibali, unaona unaenda hospitali, umeunga foleni, watu ni wengi. Mzee Raymond, tumuombe Mungu atupe kibali. Watu ni wengi, lakini dokta anavyotoka kujinyoosha nyoosha na pita pita, akikuona wewe anajidai anaenda, alafu anarudi tena. Vipi nani, unaendeleaje? Haleluya. Anaenda na wewe kama mnaenda huko, awe ufai kukaa kuunga foleni kiasi hichi. Haleluya. Alafu anapitiliza na wewe ndani ofisini. Hicho ni kibali. Vipi wewe ukikipata hichi kibali? Ni raha, ni raha. Haleluya. Mme wako yuko Mlimani City, mpenzi. Hey! Haleluya. Mama, unakula nini? Nikuletee kitu gani? Jua una kibali wewe, endelea kukichochea kibali. Haleluya, haleluya. Hicho kibali natamani uwe nacho kwa jina la Yesu. Jina ulilonalo linaweza kukuondolea kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kibali, jina ulilonalo linaweza kusababisha kukutoa kwenye kibali. Samueli wa kwanza 25:25. Nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Haleluya. Weka tu koma hapo hapo. Huyu mtu alikuwa anaitwa Nabali. Wakati Daudi ametuma watu kwenda kupatiwa chakula kwa Nabali, Nabali aliwatukana wale watu, na wale watu walijieleza vizuri, wakasema sisi tumetumwa na Daudi bwana wako, yeye ambaye alikuwa akilinda huu msitu, yeye ambaye alilinda hii mifugo yako, yeye ambaye alizuia vita. Hakuna vita kwa sababu Chakula kwa ajili ya wasisi wajakazi wake na kwa ajili yake. Nabali akawatukana wale watu, akasema ondokeni bwana, msinizingue. Haleluya! Wale watu wakaondoka. Walivyoondoka, Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa nyumbani, hana taarifa kama Daudi alituma watu nyikani kumfata mumewe akiwa anakata kondoo manyoya. Haleluya! Akatokea kijana kwa nasibu tu akamfata mkewe Nabali, akamwambia Daudi mtumishi wa Bwana mfalme wetu ametuma watu kwa mumeo wampe chakula, alafu yeye kawatukana wale watu. Sasa angalizo, haitamtokea tu Nabali pamoja na wewe. Yule mama akachukua nafasi akasema, sitakubali kufa kama mjinga. Akachukua chakula akakusanya, akapika haraka haraka, akachukua vijana na punda, akapanda, wakaondoka kumwahi Daudi kabla hajaja. Haleluya, haleluya, haleluya! Alipofika yule mama, anakutana na kundi la Daudi linakuja limeshanoa panga, hakuna msalie mtume, ni kuua tu. Yule mama alipomuona Daudi, Biblia inasema yule mama alishuka chini ya punda, akainama, akasujudu hata nchi. Daudi mwenyewe alipoona akasema, he, huyu nani tena? Ngoja subirini watu wangu. Hasira ikatulizwa kwanza. Haleluya! Aise, tumuombe Mungu sana atupe kibali. Haleluya! Huyu mama akaanza kuzungumza uso wake ukiwa umeelekea chini, akiomba toba na msamaha na huruma kwa mtumishi wa Mungu Daudi. Mstari wa 32.
Naye Daudi akamwambia Abigaili,
Na yeye Daudi baada ya Abigaili kushuka na kuomba msamaha na kumwambia kwamba huyu Nabali mume wangu ni mpumbavu kama jina lake lilivyo la kipumbavu. Naomba Mungu usiwe na jina la kipumbavu kiasi hicho. Haleluya. Kwa hiyo huyu mama baada ya kujieleza, ndipo Daudi anazungumza kwenye mstari wa 32, anasemaje?
Na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli,
Na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli,
ambaye ameuleta hivi leo
ambaye yeye huyo Mungu amekuleta hivi leo kunilaki.
kunilaki, na ibarikiwe busara yako,
Na ibarikiwe hiyo roho ya kibali Bwana aliyoiweka kwako, na ubarikiwe wewe
wewe uliyenizuia hivi leo
uliyenizuia kwa kibali chako leo, ili nisimwage damu wala kujilipiza kisasi kwa mkono wangu mwenyewe.
damu kwa mkono wangu mwenyewe. Kweli aishivyo Bwana Mungu wa Israeli,
Kwa kuwa ni kweli aishivyo Bwana Mungu wa Israeli aliyenizuia leo, kama usingefanya haraka kwa hii neema ya kibali kilicho juu yako, e mwanamke, kuja kunilaki, hakika huyu Nabali alivyo mpumbavu kama jina lake, asingeachiliwa hata mtoto mmoja.
kuja kunilaki, hakika huyu Nabali asingeachiliwa hata mtoto mmoja. Kupambazuka
Kutakapopambazuka asubuhi,
basi Daudi akapokea mkononi mwake.
basi Daudi akavichukua vile vitu ambavyo Abigaili alivibeba mikononi mwake. Haleluya! Hicho ni kibali. Natamani Mungu leo kupitia shida uliyokuja nayo uondoke na kibali. Kibali kinaleta uponyaji, kibali kinaleta uzima, kibali kinaleta utajiri, kibali kinakukutanisha na watu matajiri, kibali kinakupa neema ya ajabu na feva. Utakuwa na mwendo kwa sababu ya kibali.
Kibali. Ikiwezekana funga kwa ajili ya kibali, tafuta uso wa Mungu kwa ajili ya kibali. Ukisoma Esta 5 mstari wa 2, kuna vitu vidogo vidogo lakini vina umuhimu sana kwenye maisha yetu leo. Unaweza ukawa ni mgonjwa kweli kweli, lakini kibali kikasababisha wewe kupata ukombozi wa uzima. Haleluya. Naomba Mungu akupe kibali. Karibu.
Esta 5 mstari wa 2. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta
Ikawa mfalme alipomuona tu Malkia Esta amesimama uani,
amesimama uani, yeye akapata kibali.
Yeye akapata kibali, hey, machoni pake. Kumbe kibali kinaweza kukusababisha hata yule adui yako akakuona akagairisha kile alichokuwa anataka kukufanyia kibaya. Haleluya. Maana Esta hajaingia kwa mfalme muda mrefu, ni mke wa mfalme, lakini hajamuona mfalme. Baada tu ya Esta kuingia mfungo wa siku 3, yeye pamoja na watu wa nyumbani mwake pamoja na Wayahudi wote Shushani ngomeni, ndipo akapata kibali. Kitu Esta alichokuwa akishughulikia ni kibali. Haleluya. Ili nitakapoingia kwa mfalme anione wa tofauti leo. Nitakapokutana na mme wangu anione wa tofauti leo. Nitakapokanyaga kwenye madhabahu, ile neema iliyoko kwenye madhabahu inipe kibali, ili kuomba kwangu, maombi yangu yasikike kwa Mungu wangu. Unaingia mbele za Bwana, unashika sadaka, unasema Bwana, hii sadaka naomba ipate kibali mbele zako, ili chochote nitakachofanya kinipe kibali. Wa unawaza watu huko mjini wanauza na kununua kwa nini? Ni kibali. Angalia watu wanauza duka lao, kibali hakina sura, akiangalia heshima ya mtu wala uzuri wa mtu. Kibali kila mmoja anatakiwa awe nacho. Bwana Yesu asifiwe. Tumuombe Mungu atupe kibali. Esta akapata kibali kwa mfalme. Hairuhusiwi kuingia kwa mfalme bila ruksa yake, bila yeye kukuita. Elewa, sio kwa mke tu, mtu yoyote haruhusiwi. Haleluya. Kumbe kibali kinatangua hata vitu ambavyo viliwekwa hata muhuri wala saini, vinaweza kuondoka. Haleluya. Hiyo shida ulionao unahitaji tu kibali, yenyewe inakimbia. Haleluya. Tunapozungumza hapa, kibali cha Mungu kikiwa juu yako, kabla hujamuona nabii wa Bwana, tayari uzima umetokea kwako in Jesus name. Haleluya. Kwa hiyo kibali kikasababisha Esta aliposogea tu kwa mfalme hivi kwenye ule ua, kwa sababu mfalme alikuwa ndani, hakuwa nje. Kilichomtoa mfalme nje ni nini? Biblia inasema mfalme alikuwa ameketi nje uani, ubarikiwe, wakati yeye Esta anaenda pale kwenye ule ua wa mfalme, anamuona Esta anakuja taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye wiki ya vazi. Esta, Biblia inasema alikuwa amevaa vazi, sema vazi, vazi la kifalme. Haleluya. Lile vazi likamconnect na mfalme. Ndio maana mfalme akasema, una shida gani Malkia Esta? Akamnyoshea ile fimbo. Esta akaja na kuambia na vazi lake la kifalme. Haleluya. Akashika ile fimbo. Usifikiri alishika tu hivi kama unavyoshika wewe. Haleluya. Kuna staili ya kwenda kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kuna staili ya kumwendea mume wako ukiwa una uhitaji. Kuna staili ya kumwendea bosi wako. Kuna staili ya kumwendea mteja wako. Kuna staili ya kwenda kukopa. Haleluya. Sasa Esta anamwendea mumewe ambaye ni mfalme.
Alikuwa anatembeaje sasa? Haleluya. Lazima alibadilisha na mwendo. Haleluya. Akatembea kimalkia. Haleluya. Akafika kwa mfalme, akashika ile fimbo. Haleluya. Mfalme kachanganyikiwa. Nini haja ya moyo wako waifu? Haleluya. Akasema haja ya moyo wangu we mfalme ni wewe tu kuja nyumbani mwangu tu kula. Haleluya. Hujanikuta mimi nikiwa na dadii. Hey. Haleluya. Wakati nimevaa vazi langu la kifalme mbele yake la kimalkia Bwana. Amen. Lugha inabadilikaga, hakuna rimo shantarabo saka. Nabadilisha maneno. Mpenzi, baby, mpaka mwenyewe unasikia najua hiyo, naijua. Haleluya. Raha kweli ukimjua. Unajua ukimjua mwenzio ni raha, eh? Naijua hiyo. Unasikia naijua. Naambia tulia basi baba, mimi nina staili mpya leo ya kuombea hela. Haleluya. Sasa sio naenda baba nataka hela. We akwambia uliziweka ni zako. Baba mwenyewe friji lake mnalijua. Haleluya. Kwa hiyo lazima niwe na akili nyingi. Haleluya. Wewe unajiendea tu umevaa ligauni kama nani, unakimbizwa na mwizi bwana. Unaenda na kuambia umevaa vazi la kueleweka, kumshawishi yule mzee mpaka akuelewe, unahitaji akili. Haleluya. Hivi unajua baba ana akili nyingi? Ushai kumchunguza? Ana akili yule mzee. Sasa mimi niende na sura yangu ngumu nimeikaza kama mwanajeshi kwa yule mzee, na ilainishaga usione hivi. Haleluya. Na machozi. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Kibali ni cha muhimu jamani. Huyu mama Abigaili mpaka mfalme mwenyewe Daudi aliyekuwa na hasira imewaka, kumbe kibali kinashusha hasira. Mungu atusaidie sana. Kumbe tumehangaika sana kugombana na watu na kupambana kwa akili zetu, kumbe ni kibali tu, kwamba nisamee, mimi nimekosa. Mtu anaelewa kibali. Ukienda na mwongozo wako na mistari ulionao haikusaidii. Hekima. Ukiwa na hekima ya Mungu una kibali. Popote ukipita kibali kitakuwa na wewe. Adui wakikuzingira, kuna mtu atakutonya. Wewe unawaza kwa nini si tunalaza nguo nje? Kibali kwamba ile nyumba bwana pale msisogeni kwa mtumishi wa Mungu, afu pia ni mama pisi tu. Yaani ukimwona baba ndo kabisa. Yaani jamani pale mpa heshimu. Haleluya. Leo tulikuwa na baba tumeenda serikali za mtaa huko kwenye mambo mambo. Yaani njia nzima unamuona anashusha tukio. Vipi watu, mzee, mzee. Vipi? Haleluya. Kibali inawezekana. Mbona sisi tumeoana kanisani? Joakimu yuko Mwanza, mimi niko Dar es Salaam. Lakini tuko dini moja. Tunakutana kwenye kongamano. Haleluya. Maono yanaanza kuonekana pale. Mbona kale kadada kametulia sana? Mbona ana kiherehere mno? Mbona amenyamaza kimya, yuko kivyake vyake? Mbona anasalimiwa sana na anaitika, ana maringo, lakini ni mtu wa utulivu. Haleluya. Mtu anakufuatilia kibali. Abigaili baada ya kumsurprise Daudi, Daudi akagundua huyu mwanamke ni wa tofauti, sijawahi kuona. Kushusha hasira yangu ya kwenda kumwaga damu, huyu mwanamke ni mwanamke wa kuoa. Haleluya. Ndio unamuona sasa Daudi baada ya kusikia Nabali amekufa. Daudi akamshukuru Bwana kwa ajili ya Nabali, akasema, Mungu umejilipizia kisasi kwa ajili ya adui yangu. Ukitenda wema, Mungu anashughulika na adui yako, huna haja ya kujitesa wewe. Haleluya. Kwa hiyo Daudi akaona umuhimu wa Abigaili nimtendee mema, akaamua kumpa thank you ya kumuoa. Ubarikiwe baba. Haleluya. Abigaili akapata ndoa, akakaa na Daudi. Huyu mwanamke usikie stori yake mbaya hata, ni mwanamke wa adabu aliyejituliza. Haleluya. Mwanzo 39 mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanzo 39 mstari wa 9.
Kuliko mimi, wala hakunipungukia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u.
Mstari wa 21.
Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu,
Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili,
akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
Akawatia mikononi
Mkuu wa gereza akawatia mikononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa.
mwa Yusufu watu wote waliofungwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kibali, ukiwa na kibali, hata kama unapita kwenye hali ngumu, bado kibali kinafanya kazi, kwa sababu huyu Yusufu alipotoka kwa mke wa Potifa baada ya kumtii Mungu, kuna sifa ya kuwa na kibali. Hupati kibali kirahisi. Kuna jaribu lazima ulishinde, na ukishinda hilo jaribu, hakikisha kuna vita vinakuja. Ukiona vita, jua ndio kibali hicho. Haleluya! Hakuna kitu kirahisi kwa Mungu, mteremko hakuna. Kwa Yesu ni tambarare, haijawahi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu kuna kupanda milima na mabonde, lazima ushuke, lazima uchubuke, lazima uumie. Wewe unafikiri Abigaili alipika vile vyakula kikawaida? Alipika haraka haraka kwa sababu alijua kinachotokea nyuma yangu, mimi mwenyewe nitakufa na familia yangu yote. Haleluya. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Mungu hakutaka kumkosea Mungu. Yusufu pamoja na shida alizokuwa nazo, alimwambia mke wa Potifa, mimi nimepata kibali machoni pa bwana wangu, lakini ameni. Yusufu ni sawa na wewe leo, unaweza ukawa unaumwa kweli, ni kweli unapitia hali ngumu, ndoa inakusumbua, ni kweli unao utasa kwenye maisha yako, kila unachofanya hakifanikiwi, umepita huku na kule, hujaona mafanikio. Leo tunapozungumza habari hizi ni kibali tu. Haleluya! Na kutenda mema. Unapotenda mema, Mungu mwenyewe akiona, anakuona wewe. Hata ukija kwa Bwana Mungu ni rahisi kukuondolea tatizo. Sasa mwingine anatoka hapa, alafu baada ya siku mbili unamkuta amerudi kule, au anarudi kwenye kanisa lake. Yaani hapa kaja kuombewa, alafu anarudi kwenye kanisa lake kabla ya uponyaji hujatendeka. Haleluya. Au amepewa maelekezo na Baba kwamba unatakiwa ufanye 1, 2, 3, yeye anaenda kufanya maelekezo ya kwake. Tayari umechanganya mambo, unakuja unalalamika, mbona watu wanashuhudia, mbona mimi sina chochote nilichokiona? Umefanya nini? Hukutii. Biblia inaposema utii ni wa muhimu sana. Kweli ukitii utamuona Mungu. Unapoelekezwa kwamba nenda kafanye 1, 2, 3, amka saa 8 ya usiku, omba, amka saa 8, una shida gani? Jumapili mmesikia ushuhuda wa yule dada, tangu akiwa darasa la 5 la 6 Anajikutaga yeye amelala uchi, amelala na nguo, akiamka asubuhi hana nguo. Ametegesha hadi alamu saa 8, akiamka anakuta ishavuliwa nguo. Analala na nguo kabisa, labda hata anafunga na kamba, lakini ile tu amelala, nguo zinavuliwa. Hajui zinavuliwa na nani na kwa nini zinavuliwa, hajui. Lakini alipokanyaga mahali hapa, alipofuata maelekezo, alikuwa ni mtiifu. Alipoambiwa rudi ni kuna 1 2 3, alimuona Bwana. Anashuhudia hapo. Mungu akikufungua anakupa kibali na kile ambacho kilikuwa kimefungwa. Mdada alifungwa, kwanza alifungwa na vazi ambalo lilikuwa anavuliwa usiku. Cha pili alikuwa amesoma, anatafuta kazi apati kazi, hadi nyumba aliyopanga anafukuzwa. Lakini baada ya kuvishwa vazi jipya alijikuta amelala siku ya kwanza akakuta ana nguo. Alishangaa, maana tangu darasa la 6 mpaka amemaliza vyuo mpaka anatafuta kazi, ujua huyo ni mtu usio wa kawaida, sio mtoto. Haleluya. Alishangaa, alipata surprise. Kesho yake amelala, ameamka, amejikuta ana nguo. Wiki imefika, anatamani kuwahi ibada, ndio amekuja kutoa ushuhuda. Anashangaa, hata wiki haijaisha, kazi amepata, nyumba amepata, amenunua kiwanja, wiki hiyo hiyo moja. Sijui unanielewa? Hebu nielewe. Akilala anavuliwa nguo. Amekuja hapa, Bwana amemvika vazi jipya. Ameondoka, amelala usiku, ameamka asubuhi, amekuta amevaa nguo. Sio kawaida, ilimshangaza. Alikuwa anatafuta kazi apate. Wiki hiyo hiyo haijaisha, kazi amepata, maelekezo. Amefata maelekezo. Wiki hiyo hiyo haijaisha, amenunua kiwanja. Mtu huyo huyo mmoja ambaye hajawahi kuwaza, hajawahi kufikiri, alikuwa anatemwa mate, amezaraulika. Leo amepanga nyumba, amenunua kiwanja, anafanya kazi. Kwa nini asilale kanisani kumshukuru Bwana? Haleluya. Sasa waza wewe uliofika, kibali kikiwa juu yako ni zaidi. Hata Esta, ukisoma Esta 4, kile alichokifanya pale ni kibali. Alianzia kibali tangu nyumbani. Aliambiwa na mjomba wake, ukifika pale usitaje kabila lako, kwamba wewe ni nani, ni jina tuwe taja. Alipotaja tu jina lake, akaisikiliza sauti, ni utii. Alipofika tu pale, Hagai yule mtunza wale wadada akapata kibali machoni pake. Haleluya. Esta akakaa kwenye chumba chake kizuri kuliko vyumba vya wengine wote. Esta akapata vifaa vya utakaso vya muhimu sana kuliko vya wengine wote. Yule Hagai akampa formula Esta, huyu mfalme, ili uwe naye ana tatizo 1 2 3. Alafu huyu mfalme anapenda kitu 1 2 3. Ukiviweza hivyo umepenya. Esta akasikiliza, akatii. Alipotii alimuona Bwana kupitia ule utii. Kibali. Walipita wadada warembo wazuri waliopendeza kupitiliza. Maana Biblia ikisema mwanamke mzuri ni mzuri. Biblia inasema Vashti alikuwa ni mzuri wa uso na alikuwa na shepu. Esta imsemi alikuwa na umbo wala shepu, alikuwa na kibali. Hey, haleluya! Mungu hana upendeleo, sura yako hiyo hiyo Bwana anaweza kukutana na wewe. Yaani Mungu wetu Bwana yuko hivi, mizani yake iko hivi.
Haikuelezewa uzuri wa Esta, ila tu tunaelezewa alikuwa na kibali. Hakuwa mzuri, alikuwa na kibali. Haleluya. Ndio maana mfalme alikuwa anatetemeka kwa Esta. Alipomuona tu kibali kikatangulia kwenye moyo wa mfalme. Akasema, huyu mdada wa wapi? Yaani hii rangi nimeikubali. Alafu mimi huwa napenda hizi rangi. Alafu jinsi alivyo, yani hajajiweka makorokoro, mimi ndo napenda. Haleluya. Yaani unajua kitu chako ukikijua kinavyotaka utakimiliki na kukitawala. Hey. Haleluya. Tatizo la wamama, ndoa zenu zinazingua kwa sababu una mume umekaa naye miaka 20 kwenye ndoa, lakini hujamjua mume wako. Haleluya. Kazi tu kusema anakunywa pombe, mimi yani nakwambia rimo shanta rabo haisaidii. Ujuzi. Esta aliingia kwa mfalme na ujuzi, akashika fimbo ya mfalme, alijua namna ya kuishika ile fimbo. Mfalme anasema hata nusu ya ufalme malkia nitakupa. Akasema kabla ya ufalme kunipa na kuhitaji nyumbani kwangu uje wewe pamoja na Amani na baadhi ya watu watatu, uje, nataka nikupikie bebi. Jinsi ya kutembea, jinsi ya muonekano, jinsi ya kumkamata. Haleluya. Ndio maana ukiwa unataka kuingia kwenye ndoa, unamleta, tunamfundisha jinsi ya kushika. Haleluya. Wewe utalia tu pombe, kumbe ni wewe. Mpendezeshe atoke akakae klabu huko akanywe pombe, alafu akirudi wewe unajua namna gani ya kwenda naye. Mme wangu anapenda nini? Mme wangu anataka nini? Weka bia kwenye friji, mwambie mme wangu leo usitoke kunywa bia nyumbani leo. Haleluya. Unajidai mlokole kuliko bia, eh? Tuache hayo mambo, tutakosa vingi, tutakosa haki zetu za msingi, tutahangaika huko nje. Huko nje kuna ukimwi, huko nje maradhi yamejaa. Utafuteni ufalme wa Mungu na haki yangu, na mengine yote mtazidishiwa. Mwekee bia kwenye friji au mwekee glasi, mfungulie rimo shanta kimya kimya, weka kichefuchefu mle wakati unamimina. We fanya hivyo muda mrefu, utamuona Mungu siku moja. Ataona tu, atasikia wimbo tu wa kuabudu. Wewe ni baba, wewe ni baba, wewe ni baba yangu, wewe ni baba. Wewe unauchukulia wimbo poa, lakini siku hiyo Mungu anaingia kwenye ule wimbo, anapata kibali jamaa kuusikiliza, anajiuliza huyu ni nani? Anakutana na sauti inaingia pale inasema, mimi ni mtume na nabii Joakimu wa Kimara Temboni Saranga, na waita watu wote mje mpokee haki zenu na vibali vyenu vilivyopotea. Wewe ambaye unajidharau na kujiona umekwisha, njoo. Alafu anajiuliza, wewe huyu mtu unamsikia, mbona ananivutavuta? Wewe umetulia tu, baba, umekubali kwenda kule. Usimshauri, we nenda baba, kule kule ndo kwenye muujiza wako baba. Asubuhi mpigie viatu rangi, wai baba, utachelewa, muda unaenda. Haleluya. Muongezee na hela, maana ndiko kwenye raha inapokuja kupatikana kwako. Unasota muda mrefu, lakini kuna jambo Mungu atalifanya kwako. Tatizo, acha dharau. Huyo ulionao ni chaguo lako, hakuna mwingine. Mtengeneze, ni wa kwako. Haleluya. Mimi na baba tumeoana tukuwa hivi, tumejitengeneza. Haleluya. Kila mmoja amemtengeneza mwenzie. Mimi nataka lile libodi likae vizuri, livae vizuri na nini navyotaka mimi. Vipi baba, eh?
Akijiangalia kwenye kioo, kweli leo nimependeza. Kesho kutwa umemletea zingine kama nne, unamwambia acha kuvaa hii, vaa hii basi nzuri sana. Akivaa mara nne anaanza kuzoea, anajikuta anapenda. Haleluya! Na yeye anakuletea za kwake. Kuna mchungaji mmoja aliniuliza kwenye, nilikuwa nafundisha masomo ya ndoa. Baada ya kumaliza, baadaye akaja kunipigia simu akasema, hivi mbona mtumishi, ulipokuwa unahubiri lakini nguo unazovaa ni fupi? Haleluya. Nikamwambia si nilikuwa nafundisha ndoa, nipe nafasi nyingine nije kufundisha mavazi. Haleluya. Akanipa nafasi. Nikamwambia hivi, tunapofundisha, nilifundisha somo inasema mjue mume uliye nayo au mke uliye naye. Kwa sababu nilikuwa nafundisha na wamama, nikamwambia mjue mume uliye naye. Mume wako anapenda nini? Mimi wa kwangu kitu cha kwanza anapenda nguo fupi. Anapendaje? Haleluya. Anapendaje? Nikivaa nguo refu, yani akusifii sana. Anaweza kuambia tu hii nguo nzuri lakini, hii nguo nzuri lakini leo nilivyovaa hivi nguo nzuri sana. Hiyo nguo nzuri. Haleluya. Sasa mimi nitavaa nguo gani? Haleluya. Ili nimpate, nivae nguo gani? Nikusikilize wewe nivae nguo za kuburuza huku chini? Tafadhali. Haleluya. Usinipunguzie mwendo. Haleluya. Usinipunguzie mwendo. Mume wangu anapenda hivi. Hapa amesikia raha sana. Kesho nitavaa refu. Utasikia ila umpendeza kidogo. Yaani yeye lazima akufurahie. Yaani nguo yote ukivaa lazima akuambie jambo. Umependeza, hii nguo ya ajabu kweli kweli. Yaani hiyo nguo katika nguo kagawe. Haleluya. Lakini nikivaa kanguo kangu anasema hapo ndio hivi sana. Mkisafiri mkienda bichi uvae kakaptura. Haleluya. Yaani anasikia raha. Kwa nini nisimpe raha? Sasa wewe unaleta ribo shanta kwenye mme, atachukuliwa na wanaojua kuvaa hivyo vinguo bana, atabebwa. Vaa. Haleluya. Anataka kucha ndefu, weka. Weka kucha. Mme wako anapenda. Msifundishwe uongo. Mme wako anachopenda fanya. Haleluya. Kasoro tu kibaya. Amen. Haleluya. Wangapi mmefurahia? Kwa hivyo Yusufu akakataa kulala na yule mama, akasema mimi nimepewa vyote. Mwanzo 39. Lakini wewe tu ndo niliambiwa nisikuguse, na mimi natii kile nilielekezwa. Mama yule akamfuatilia Yusufu kwa nguvu zote, lakini Yusufu hakukubali kumkosea Mungu. Hiyo ndio ilimpa kibali gerezani. Mfalme anakuja, mama analia, oh, huyu mfanyakazi tangu umemleta, pamoja na kwamba amekuja na baraka, tumebarikiwa na vingi, lakini ananitaka. Angalia jinsi alivyonichania hii nguo. Haleluya. Mfalme kamshika Yusufu gerezani. Kumbe hakujua, na gereza lililofungwa Yusufu alikuwa nje, lilikuwa ndani ya compound ya mfalme. Haleluya. Mungu akitaka kusudi lake anakuacha pale pale ili uweze kukutana na Mungu ambaye ana majibu. Ndio maana Bwana amekukusudia wewe leo kufika hapa ili ukutane na Mungu mwenye majibu. Alipoingizwa gerezani, huyu Yusufu akapata kibali kwa mkuu wa gereza. Siku hiyo hiyo aliyoingizwa, kibali kilifanya kazi. Kibali akisubiri kesho.
Mkuu wa gereza akamkabidhi wafungwa wote, akasema hawa wote utawaangalia wewe. Naomba Mungu hicho kibali kiwe na kwako pia. Kwa hiyo Yusufu pamoja na yuko gerezani, lakini yeye anakaa anaagiza tu, kanifulie nguo, kanianulie nguo, kaniletee maji ya kunywa. Kibali hicho, ujue umuhimu wa kibali. Haleluya. Wale watu wanaota ndoto, wale ambao ni wafungwa pamoja na Yusufu waliotoka kwa mfalme, na wao walikosa wakaletwa pale. Zile ndoto anakosa mtafsiri, lakini Yusufu kwa sababu ana kibali na neema ya Mungu iko juu yake, anaweza kufasiri ndoto zao na zinatokea kama tulivyofundishwa. Amen. Zilipotokea zile ndoto, Yusufu akamwambia yule mnyweshaji wa mfalme, ukifika kwa mfalme usinisahau, unikumbuke, unitaje taje. Haleluya. Yule jamaa akasahau. Hata wakisahau, wakikusahau, kibali kitakusababisha tu ukumbukwe. Jambo litatokea tu, Bwana atakukumbuka. Haleluya. Mara mfalme ameota ndoto haielewi. Yusufu kwa kibali chake, yule mnyweshaji aliporudishwa kwenye nafasi yake, akamkumbuka Yusufu, akamwambia mfalme, usiteseke, mbona kuna mtu anaweza kukuambia juu ya hii ndoto, usifadhaike, mtu mwenyewe yuko hapa hapa, lakini yuko gerezani. Haleluya. Tuko kwenye somo la vazi. Yule aliyekuwa amefungwa gerezani anatolewa, anavikwa vazi jipya. Naomba Bwana leo uvikwe vazi jipya. Kila gereza kwenye maisha yako liondoke. Hilo gereza la umaskini liondoke. Hilo gereza la kukataliwa liondoke. Hilo gereza la magonjwa liondoke. Hilo gereza linalotesa moyo wako liondoke. Hiyo nafsi yako iliyoumizwa iondoke hilo gereza. Kukataliwa kukiondoka, maisha yako yatakuwa na ladha. Uwe na ladha kwenye ndoa yako, ukumbukwe na Bwana. Neema ipite kwako kwa jina la Yesu. Utukufu wa Bwana uonekane kwenye maisha yako. Nuru ya Kristo ikakuangazie, ukawe mtu mkuu katika jina la Yesu. Siku ya leo Bwana akupe kibali. Utakapotoka hapa ukamwambie Bwana, nipe kibali. Nimegundua siri ya kibali. Kumbe kibali ni cha muhimu kwangu. Kumbe kibali natakiwa nisimame mbele za Bwana. Simama kama Esta, funga siku 3, mwambie Bwana nafunga kwa ajili ya kibali. Popote utakapopita, kibali kikiwa juu yako, hakuna adui anaweza kusimama mbele ya kibali. Kibali kikiwa juu yako, hakuna adui anaweza kusimama mbele yako. Lazima watapigwa kwa jina la Yesu. Ukiwa na kibali, hakuna mwizi atasogea kwenye nyumba yako, maana kibali kitasababisha wezi wakutambue ya kwamba huyu ni mama fulani, achana naye. Naomba Bwana akufanye hivyo kwa jina la Yesu. Ukiwa ofisini kwako, Bwana akupe kibali. Bosi wako akikuangalia tu hivi, kibali kitangulie. Kwa nini unalipwa mshahara huo mpaka leo? Bwana akuongeze mshahara kwa kibali. Haleluya. Unafanya biashara ndogo ndogo, ita kibali kwenye biashara yako. Mwambie Bwana, naita kibali kwenye hii biashara, Bwana nikauze. Unafanya biashara ya ujasiriamali, mwambie Bwana, hii biashara yangu ya ujasiriamali naitamkia kibali. Kila atakayeiona hii bidhaa akanunue, na atakapoinunua aipende, atakapoipenda awe ananiagiza tu niwe napeleka kwake. Inawezekana. Tuombe Mungu atupe kibali. Ukiwa na kibali utapata ladha. Yoyote utakayokuwa unayaongea atakuwa na ladha ya kibali. Unakosa kibali kwa sababu hakuna ladha kwenye mazungumzo yako. Wakikuweka kwenye kesi au barazani pa wenye mizaa, kibali kiwe kwako kwa jina la Yesu. Naomba Mungu upate hicho kibali kwa damu ya Yesu.
Nilikuwa nikimuona baba yetu jinsi ambavyo akikaa mahali watu wanakuja mmoja mmoja, unashangaa watu kibao wanajaa kwake na kumsikiliza yeye tu. Hicho ni kibali cha Mungu. Naomba Mungu hicho kibali ukipate wewe. Akitoka tu nje watu hivi wanamsubiri. Watu akienda mahali hivi yuko peke yake, ghafla unakuta wamekuja kibao. Hata kama tuna mazungumzo yetu binafsi, mpaka wakati mwingine inabidi awachomoke, aseme subirini kidogo, kuna mazungumzo. Na wao hawachezi mbali, wanamsubiri. Kwa nini? Kibali. Haleluya. Mwombe Mungu akupe ulimi wa kibali. Uuze, watu wanunue. Unachoongea upate kibali. Haleluya. Kuna neema ya ajabu na ushindi mkubwa kwenye kibali. Yusufu akapata kibali kati ya ndugu zake wote. Kibali kinakusababisha hata kwenye njaa ukaleta shibe kupitia wewe. Haleluya. Waliokudharau ukiwa na kibali watakuheshimu. Ndugu zake walimuinamia Yusufu sawasawa na yale maono aliyoyaona kwenye ndoto, ya kwamba ile miganda ilimuinamia, iliinamia mganda wake. Na siku hiyo alipomuinamia Yusufu akaikumbuka ile ndoto, akaenda pembeni akalia sana. Haleluya. Haleluya. Akalia sana. Kwa hiyo tunapoingia kwenye hili somo la vazi siku ya Ijumaa, hakikisha unafika hapa, kwa sababu tukivikwa lile vazi, tukivuliwa lile vazi chafu, tunavikwa vazi la kibali. Haleluya. Itakuwa ni nzuri sana na tutakuwa na ushuhuda mwingi. Haleluya. Ushuhuda unaofuata ni wa kwangu na wewe. Haleluya. Nyosha mikono yako juu.